Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikiombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kinachonolewa na kocha mkuu Didier Gomes da Rosa siku ya leo Mei 17 kimeweza kuwasili salama nchini Tanzania kikitokea nchini Afrika ya Kusini. Lakini pia wakati huo kikosi hicho kimeongozana na viongozi wake ikiwa ni pamoja na Crestus Magori ambaye alikuwa kwenye msafara huo. Lakini pia tunakumbuka klabu ya Simba huko nchini Afrika ya Kusini ilipoteza kwa kupigwa mabao 4-0 dhidi ya Kaizer Chiefs. Hivyo kinarudi kwa ajili ya maandalizi ya robo fainali ya pili ya marudiano katika ligi ya mabingwa Afrika. Mchezo huo wa marudiano utachezwa Mei 22 uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 10 kamili za jioni. Lakini pia wachezaji wa Simba wameonekana wamefika ndani ya Tanzania, lakini kinyonge sana. Sio wale ambao wamezoeleka wakiwa wanarudi kutoka kwenye michezo mingi ambayo wanakuwa wamecheza nje. Ukimwangalia Clatous Chota Chama jinsi ambavyo alivyo, unamwona kabisa kwamba ni mchezaji ambaye hana furaha na matokeo ambayo wameyapata kule. Lakini bado ukimwangalia Jonas Mkude naye hali yake jinsi ambavyo alivyo, unamwangalia Joash Onyango jinsi ambavyo alivyo naye kwa wakati fulani, yani hawana furaha. Hata pia ukienda kumwangalia jinsi ambavyo alivyo Tadeo Lwanga, Aishi Manula golikipa ambaye ndiye alikuwepo kwenye mchezo ule wale ambao walifungwa Simba bao 4, unaonyesha kabisa hana hali ile ya kufurahia yale ambayo wameyapata huko Afrika ya Kusini. Ukiangalia nyuso za wachezaji wa Simba zinaonyesha dhahiri shairi kwamba kuna kitu haswa ambacho wanakihitaji kwenye mchezo ambao unafuata ambao utachezwa Mei 22. Lakini kama kawaida bwana, mashabiki pia nao wanakuwa na yao. Wakati klabu ya Simba inakuwa imeshuka kwenye uwanja wa ndege pale kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wachache, sio wote, mashabiki wachache baadhi yao walionekana pia wakitoa maneno baada ya kuwaona wachezaji wa Simba wakiwa wanashuka kwenye wakiwa wanarudi jinsi ambavyo walivyo, wakiwa wanazungumzia kwamba mmepoteza magoli mengi, nyie tayari safari yenu imefika kikomo. Au ni baadhi tu ya mashabiki wa Yanga. Unajua bwana, mpira wa Tanzania ni mpira ambao una uhamasa mkubwa, hivyo mashabiki wa Yanga pale Simba ambapo inafanya vibaya huwa nao pia wanafurahia. Hivyo hivyo mashabiki wa Simba wakiona Yanga inafanya vibaya nao pia wanafurahia. Hivyo leo ilikuwa ni furaha kwa mashabiki pia wa Yanga ambao walikuwepo maeneo yale baada ya kuwaona wachezaji wa Simba jinsi ambavyo wanarudi. Simba sasa hivi inawaza mchezo ambao unafuata, wanahitaji ushindi wa magoli 5 ili waweze kuvuka, yani 5-0. Lakini mchezo kama utaisha 5-1, hivyo Kaizer Chiefs itakuwa imevuka. Hivyo Simba ina jukumu la kutokuruhusu goli kwenye mchezo unaofuata, lakini pia wapate magoli mengi ili waweze kuvuka kwenye hatua inayofuata. Lolote kwenye mpira wa miguu inawezekana, lakini kwa siku ya leo jinsi ambavyo wachezaji wamerudi hawana hali ile ya furaha. Hivyo mambo tayari, tusubiri mchezo wa raundi ya pili, huenda tukaona kitu Kaizer Chiefs wakatolewa au Simba ikatolewa. Lakini Simba kumbukumbu yao ni jinsi ambavyo walifanya rekodi ile ambao walifunga goli 4 nyumbani, ugenini wakaenda kushinda bao 5. Hivyo lolote linawezekana. Mimi naitwa Chicharito JR, huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia hivyo Swahili Media, to follow huko ili upate kila taarifa ambayo inakuwa imetufikia hapa Swahili Media. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari mbalimbali za kimichezo na za kisiasa hapa pia utakuwa unazipata. Hivyo kuwa pamoja nasi siku zote, tuendelee kufurahia habari zilizokamilika zaidi.